Sasa wito umetolewa kwa viongozi serikalini kuandaa mazungumzo ya wazi na wananchi ili kuangazia masuala yanayowaumiza Wakenya na kuwezesha maelewano ya kitaifa. Hii ni kufuatia maandamano ya hivi karibuni ambapo vijana hasa wa kizazi cha Gen Z wamekuwa wakipaza sauti zao kupigania haki. Hata hivyo, madai yameibuka kuwa baadhi ya viongozi serikalini wanatumia wahuni kuvuruga maandamano hayo ya kizazi cha Gen Z. Kwa mujibu wa katibu mkuu wa muungano wa wafanyakazi Francis Atwoli, Kenya imekuwa nchi ya amani, lakini hali ya sasa inatishia ustawi na usalama wa taifa, huku ikiathiri sekta mbalimbali za uchumi.
Particularly this is the right time for us here in Kenya, where we have had a problem since last year, June, on 25th of June last year. We had young men and women of these countries in the name of Gen Zs who had a very valid fight for their basic rights as young men and women who had left the institutions of high learning, yearning for employment and yearning to be listened to, to be heard by the government. But unfortunately, as it is in Africa, those old politicians hijacked the whole exercise, hired goons to replace them. I've been advising Kenyan leadership, advising Kenyan politicians that this is something which must be carefully looked into. If they want us to have a dialogue in the sense of a conference, or people must listen to one another, talk to one another, and make sure that what has happened elsewhere shouldn't happen here in Kenya.